Kwa sababu fulani tupepo.
Mkimbie tena.
Wewe fikiri mchezo.
Sasa mtakimbia mpaka lini?
Oyo. Tukikimbia kidogo itakuwa nafuu. Sababu tukisema tulete timu watatushushia quality.
Brother, chukua bia. Brother, chukua bia.
Yaani quality ya timu yetu itashushwa. Kwa sababu kwa hali hii, kikosi hii cha Yanga hawa, yaani kile kikosi cha kwanza kile ni kikosi namba 3 nasikia. Lakini yule mmoja ni namba 3.
Kile cha kwanza namba 3.
Bado kuna wengine wako nje hawajacheza. Kuna Pacome. Pacome kama kazaliwa upya nasikia yule. Kwa hiyo fikiri mchezo utakuwa mchezo hatutoshi.
Mzizi
Mzize.
Zize. Tunajisikitikia. Kama ni ubingwa sijui itakuwaje.
Hauoni dalili za ubingwa wala za kumfunga Young Africans.
Sasa we hapo unauonea wapi?
Mna Mpanzu.
Yaani ule uhalisia. Sisi kwetu tunamtegemea nani? Mpanzu.
Mpanzu, Soa.
So are you?
Jonathan Sowah. Simba mweusi.
Hey. Yaani ni sawa sawa tumepaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Tafsiri yako ni nini?
Kweli safari hii kwanza mbele tunaweza tukasema tunajishauri, tunaweza kaa tuna watu wake, lakini nyuma bado. Nyuma bado. Pengo la Shekondo bado linaonekana. Yule jamaa yule White Mwamba yule akipelekeshea spidi mwenyewe slow motion vile akutane na Pacome speed meter, Clement Manguvu speed huko Celestine huko Messi wa Bongo.
Mshaini huyo? Tafsiri ni kwamba kwenye usajili tena safari hii umeangukia pua.
Yaani pakubwa kwenye usajili bado hatujafanya kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Umeona, at least tungebakiza wale watu ambao tulikuwa tunasema hawa wanaweza wakatuvusha, kwa sababu tumecheza msimu ulioisha tumeishia mpaka finali, at least nafasi ya pili. Lakini kwa hawa safari hii ambao tumechukua, yani sijui kwamba viongozi walikuwa wanaangalia watu wanafikiria nini, lakini wacha tushindane na msimu huu, tunashindana, lakini kwenye ubingwa mimi niwaambie tu wana Simba wenzangu wasije wakajipa moyo kwenye ubingwa safari hii, na hata tarehe 16 kama ikitokea sababu tunaishi nayo kama kawaida yetu.
Mbona umeanza kukata tamaa mapema?
Media yako mwenyewe.
Huoni kwamba pengine ilikuwa ni mind game ya Mwalimu Fadlu Davids
Hapana.
Umechoka kuajiriwa.
kwa kile ambacho alionyesha wachezaji wa Simba?
Mchezaji yoyote anapofika sehemu yoyote anajua huyu mchezaji, huyu sio mchezaji, huyu anajua, huyu hajui. Kwa hali hii niliyoiona tarehe tulivyocheza tarehe 10, wachezaji wetu wamerukaruka pale, na siku ya leo nimeona hii tamasha la
Dakika ngapi?
Ameluka, amecheza.
wewe, yani kwa kile kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kwamba wachezaji waonyeshe kitu, football itembee. We
Unawezaje kuipima Simba kwa vikosi vitatu vilivyocheza ndani ya dakika 90?
kila mchezaji, yani kwa mtu yote mwenye jicho la kumtazama mchezaji, kila mchezaji touch yake ya kwanza unajua huyu mchezaji, huyu sio mchezaji, huyu atatufikisha, huyu atufikishi, huyu anaenda, huyu aende. Lakini kwa sisi wachezaji wetu namna vile walivyocheza, yani wale wa Kenya wametuonea tu sisi huruma, lakini football walikuwa wanacheza wao.
Gani mpya kanitisha zaidi yake?
Mchezaji gani alikukatisha zaidi tamaa ukaona hili boko kwenye sajili zako kama shabiki wa Simba?
Kwa mchezaji wa kumkatisha tamaa hakuna, ila kwa mchezaji mwenye ile quality, kwa mimi kukata tamaa na kikosi changu kwenye ubingwa lazima, kwa sababu si unaongea uhalisia.
Unaonekana kukata tamaa mapema sana.
Sasa siwezi mimi nikasema tunachukua kombe, kelele kibao, alafu mwisho wa siku hamna kitu.
KIWALE.
Nini kinatokea?
Tuambie mchezaji gani ambaye umemuona hapa Young Africans pengine amekustua kidogo kuona kwamba tarehe 16 moto upo?
Huyu naye anaitwa nani? Singh.
Frank Assinki. Acha bwana.
Na Celestine kuwa.
Avielezeki.
Kuna yule mwamba anapiga pasi kutoka namba 6 mpaka inafika kwa winga. Mwisho karibu na golikipa.
Dumbia.
Dumbia. Sio ameenda kuwatolea. Huyu mshinalisa anawatoleaga wapi hawa?
Una nafasi lakini ya kushauri uongozi wako.
Viongozi nishasahau shauri sana. Yaani baki tu sasa hivi kunyamaza. Nimeshaongea sana. Sisi viongozi wetu wanaenda kuokota okota, huyu anacheza anachukua, huyu anacheza anachukua, huyu anacheza anachukua. End of the day nothing. Wachezaji hamna kitu wanachofanya. Mwisho wa siku sisi mashabiki ndio tunalia, tunaumia. Kwa mimi sasa hivi bora tu nije kwenye mechi za Yanga nipate burudani.
Ujifariji.
Mimi nitafanyaje?
Sasa bora mfarijini mwenzenu.
Ukimaliza njoo upande VH mwanangu.
Karibu.